Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu ndugu yenu Mwalimu Abdul Karim. Alkadhalika, kama kawaida tunasema kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki, atufanyie wepesi katika majambo yetu, atujalie pale tulipopungukiwa atuongezee, pale tulipojaziwa zaidi atujazie. Na wale ndugu zetu ambao bado wana changamoto za magonjwa, Mwenyezi Mungu awaponye. Ndiyo taratibu yetu hiyo, na tunakukumbusheni zaidi, tunahitaji chaneli yetu izidi kuwa kubwa. Kwa hivyo msiache kuendelea kusubscribe channel hii. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kupata masomo mazuri yenye kubadilisha taswira, watu wakapata elimu, watu wakaelimika, wakaweza kujitatua katika changamoto za aina mbalimbali. Katika somo lililopita tulizungumza nini mlango, mlango una maana gani, na nikaweza kusema kwamba mlango una maana ya kiroho, mlango una maana katika maisha halisia. Na ndio maana utaona kwamba motoni kuna milango na utaona kwamba peponi kuna milango. Kwa hiyo milango ina siri gani? Na wote watu ambao wanafanikiwa ni kupitia milango. Na vile vile tunajikumbusha katika yale machache ambayo tulizungumza, vile vile tukasema katika majumba yetu haya tunayoishi, kuna watu wanaishi kwenye mazingira magumu sana kwa sababu milango yao imefungwa. Milango yao imefungwa. Sawa? Na kuna watu wanaishi maisha mazuri kabisa kwa sababu milango yao iko wazi. Sasa changamoto za milango kufungwa tunazisababisha na maisha yetu tunayoishi, ama tunasema lifestyle tunayoitumia, sawa, ndiyo inafunga milango yetu hii. Na tunapoongelea mlango kufungwa, maana yake tunaongelea riziki. Njia za utafutaji wa kipato zinakuwa tayari ni ngumu. Watu wanafanya kazi ngumu sana, lakini kipato kidogo. Kwa nini? Chanzo ni kwa sababu mji anaotokea yeye ama nyumba anayofanya mapumziko ama anapolala nyumba hiyo, mlango umefungwa. Na tena tukasema kuna ambao wanasumbuka na maradhi ya aina mbalimbali, hayaponi maradhi hayo, lakini ukija kuangalia taratibu kubwa zaidi ni kwamba wanaishi kwenye mji ambao mlango umefungwa. Sasa wewe ukiwa unakaa kwenye nyumba ambayo mlango wake umefungwa, manake ni nini? Maradhi yako yamefungwa, hauwezi wewe kutibika. Na ukichunguza zaidi utaona mtu huyu anapotolewa kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa anakaa akapelekwa sehemu kwenda kutibiwa, anapata nafuu kabisa. Anapata nafuu kabisa. Na wengine wanakuambia kabisa kwamba bora hapa nilipoletwa kuliko kule, naona bora hata nihamie hapa. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna mkongoto, kuna chamoto, akifika kule maradhi yanamrejea tena. Lakini sasa siri hii wengi hawataki nyie muijue. Wengi hawaelekezi siri hii, lakini uhakika ni kwamba ubaya wenye kuangamiza unaanzia pale mlangoni. Kuna watu wanaagizwa michanga ya mlango. Na vile vile unaweza ukafungwa na jirani yako, mlango wako wewe ukafungwa na jirani yako kwa kuchukua mchanga wa kizingiti chako cha mlango na kupeleka sehemu sehemu, ikafanyiwa mambo hiyo michanga. Sasa ili kuweza kufungua milango iliyofungwa lazima tutumie mchanga huo huo wa mlangoni kwako. Kwanza tafuta yai la kuku mweupe. Ukishatafuta yai la kuku mweupe, ina maana nyumba yako kama ina milango mitano, chukua mchanga wa milango hiyo mitano. Ukishatafuta michanga ya milango mitano hiyo, tafuta kitambaa cheupe, weka hilo yai jeupe mule na ule mchanga, sawa? Ukishaweka hivyo, funga, weka pembeni ya mlango wako. Kwa hivyo utaweka pembeni ya mlango wako siku tatu ndani ya nyumba na siku tatu nje ya nyumba. Siku ya mwisho weka katikati ya uwanja wako. Sawa ndugu yangu. Baada ya hapo chukua lile yai. Chukua lile yai, elekea katika barabara iliyonyooka vizuri. Livunje lile yai. Ukishalivunja lile yai, unasema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, naomba unifungulie malango yangu ya riziki na mji wangu.
Ukishakuwa umemaliza hivyo, yai litakapovunjika, chukua yale maganda yale ya lile yai, yasafishe na maji ya mto ama maji ya baharini. Ukishasafisha, yatwange pamoja na ule mchanga uliochukua wa milango yako, twanga pamoja, vuruga vizuri. Twanga upate ule unga wake, changanya na chumvi ya mawe, choma mlangoni kwako kwa muda wa siku 7. Hiyo hali itaondoka. Kama neema ilikuwa imepotea itarudi katika mji wako. Sawa? Naam, mlango una siri kubwa sana, na watu maarufu wote unaowajua wewe katika dunia hii, watu maarufu unaowajua wewe katika dunia hii ni watu ambao wamepita mlangoni. Sawa? Tena katika mlango wa kimiujiza. Katika mlango wa kimiujiza. Katika picha picha zenu hizo, ukiona kwamba mlango umewekwa sehemu alafu huo mlango hauna ukuta wala nini, umesimamishwa tu, alafu unamuona mtu akiingia katika mlango huo akatokea upande wa pili, anakuthibitishia kwamba mtu huyo kapata umaarufu kwa kupitia mlango. Sawa? Nyota inayopatikana mlangoni sio mchezo, kwa sababu imebeba viumbe wa aina mbili, sio mchezo. Ukiona mtu amepata umaarufu mkubwa, manake kachukua nyota mbili za mlangoni, nyota mbili za mlangoni ambazo hizo nyota zina daraja 33. Zina daraja 33 za kumfanya yeye aweze kuwa na uwezo wa kuishi katika ulimwengu unaonekana, aweze kuwa na uwezo wa kuishi katika ulimwengu usioonekana. Hivyo mtu huyu anapata kibali cha kuingia katika ulimwengu ambao hauonekani, na ana kibali cha kuingia katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hivyo ni somo kubwa sana hili. Kwa hivyo kwa wale watu wanaotafuta umaarufu, nafikiri wananielewa vizuri hapa ninachokizungumza kuhusiana na mlango wa siri ambao wanapitia wao kuweza kujiinua kupata umaarufu mkubwa. Kwa hivyo lengo lilokuwepo hapa ni kuwaelekezeni kwamba umaarufu mnauona huu ni siri imefichwa, lakini siri hiyo iko baina ya milango hii tunayoitumia katika majumba yetu. Sawa? Huo ni mfano. Huo mlango unaoupitia wewe kuingia katika nyumba yako ni mfano. Mlango huo unaweza kumpatishia mtu mali. Mlango huo huo ambao wewe unaupita kila siku, pengine wa kibanda cha udongo, lakini hujui siri iliyokuwepo pale. Na ndio maana wengi ambao hawafanikiwi ni watu wasiopenda kuchunguza mambo wala kujifunza mambo. Ukitaka kuwa mtu mwenye sifa za kufanikiwa, penda kila siku iitwayo leo kuingiza kitu kipya. Tena usiingize kitu ulichokizoea. Kila siku pata kitu ambacho hukuwahi kukisikia. Sawa? Kuna usemi usemao ni bora ukajifunza kwa kusikia kuliko yakakukuta. Ujifunze kwa kusikia kuliko yakakukuta. Basi wengi waliofanikiwa sana kwenye maisha ni watu ambao walijifunza kwa kusikia, na walipopata yale walioyasikia wakayafanyia vitendo, na ndio leo wameweza kupita kama upepo katika mlango, na sasa nyota zao ziko juu, na sasa wanatamba, wanasikika. Kuna watu walipuuza yale ambao walikuwa wakiyasikia kwa watu waliofanikiwa, na sasa leo hii ndio wanaishi maisha ya kinyonge. Wanaishi maisha ya kinyonge. Na siri kubwa nyingine ipo katika mlango, ni siri ya uchawi. Kuna uchawi mkubwa sana katika milango tunayoitumia kuingia katika majumba yetu. Lakini pia hii ni darasa nyingine, tutakuja kuelezea kwamba mlango una uchawi wa aina gani. Lakini leo nilipenda kuelezeni juu ya umaarufu kupitia mlango. Umaarufu kupitia mlango. Mtu anakuwaje maarufu akajulikana duniani kote, watu wakamtambua? Siri imefichwa kwenye hii milango ambayo sisi tunaipita. Sasa kuna ambao wanapita kwenye mlango huo wakafanikiwa kuchukua nyota ya upande wa kulia na kushoto, ambayo nyota hiyo inaunganishwa inakuwa nyota moja, ambayo inampandisha katika digrii 33, anapata kuweza kufahamika ulimwengu mzima, watu wakamjua yeye ni nani, na akapata pesa na umaarufu mkubwa. Hiyo inawezekana kabisa. Hivyo kuna watu wanaohitajia mali za namna hii, wanahitajia kupata umaarufu mkubwa, wanahitajia kuweza kujulikana, wanahitajia mambo yao yaweze kufika duniani. Sasa kufika duniani sio mchezo mchezo, sio jambo rahisi rahisi, inatakiwa kupambana. Usifikiri mambo ya kuweka vitu vya kijinga kijinga ama kufanya ujinga ujinga ndio unaweza kufanya wewe ukawa maarufu. Lakini nikwambie, ujinga ujinga haudumu. Fanya kitu kiwe kitu kweli, watu wafahamu kwamba huyu tunamfahamu kwa jambo fulani. Hilo ndio linakuwa sahihi. Ni mimi mwalimu wenu Abdul Karimu ndio naleta darasa nzito hii, watu waweze kufahamu kwamba pia umaarufu unawezekana katika njia ambayo nimefundisha, kwa sababu mambo yako mengi sana katika siri ya mlango na wala hatuwezi kuyamaliza. Hatuwezi kuyamaliza. Ukitaka kutibu, utatibu kwa kutumia siri inayopatikana mlangoni. Ukitaka utajiri, utapata utajiri kupitia siri na nguvu inayopatikana kwenye mlango. Sawa? Ukitaka chochote kile, na hata ukitaka kuweza kuutumia uchawi, unaweza ukautumia kwa kutumia siri na nguvu inayopatikana kwenye mlango. Basi Mwenyezi Mungu anilinde, Mwenyezi Mungu anihifadhi. Tunajiombea sisi wenyewe, maana kuna watu wengine hata ufanye jambo zuri vipi, wao ni watu wa majungu tu na wala sio watu wa kushukuru. Ni watu wa kukosoa tu, lakini yeye hana uwezo wa kuleta jambo lolote la kuwafundisha watu wakapata faida, wakapata kubadilisha maisha yao. Usilete majungu, leta jambo, jamii ibadilishe taswira, jamii ijengeke, tufanye dunia yetu kuwa nzuri, tuishi katika amani na upendo, sio kuleta vurugu vurugu tu. Sawa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa mtu wa namna hiyo utafanikiwa sana. Basi usiache kusubscribe channel yangu, ama kama una changamoto yoyote ambayo inakutatiza, basi unaweza ukanifuata katika namba hizo ambazo zinapita kwenye screen yako hizo, ukanitafuta Mwalimu Abdul Karim. Alkadhalika tunasema sisi tunafikisha huduma zetu kokote pale duniani. Tunasema kauli mbiu yetu kwamba namna dunia inavyozunguka na huduma zetu zinazunguka kokote kule. Hivyo usijali kama uko ndani ya nchi ama nje ya nchi, basi namna yote ile tutakusikiliza, tutasikiza ushauri wako na nini unahitaji, basi tunakufikishia popote pale ulipo. Ndugu zangu, jambo muhimu ni kuendelea kusubscribe ili kupata chaneli yangu, kupata masomo mengi zaidi, ili tuweze kuendelea kuelimika. Na washukuru sana ndugu zangu, tupo pamoja.